Tumefanya tena zoezi la upandikizaji wa figo kwa mara nyingine, na awamu hii ambayo ilianza Jumatatu tarehe 6 na kukamilika jana tarehe 7 ya mwezi Januari mwaka 2020, tumepandikiza jumla ya wagonjwa 4. Kwa hiyo upandikizaji huu umefanyika kwa umakini na kwa mafanikio makubwa. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na wana afya njema. Kwa maana hatutarajii kwamba hawa wataendelea kuja miaka yote, lakini wao wamekuja kutuletea ujuzi, kutufundisha, na sisi tumefundishika. Kwa lugha nyingine niseme tumefundishika, kwa sababu hadi ninaposema siku ya leo hapa ni kwamba wao sasa kuja kama timu kubwa ya wataalamu wote, hii ni awamu yao ya mwisho baada ya kuona kwamba sasa Watanzania wamekomaa, wamewafundisha na wanaweza wakatoa hizi huduma wao wenyewe kuwahudumia wananchi wao. Kwa hiyo tu niwapongeze tena kwamba wao hawakutaka kuja kufanya hizi shughuli wao kama wao, lakini wamekuja kutuletea ujuzi na sisi wataalamu wetu wameupata huu ujuzi, na sasa tunatarajia kuanza kuzitoa hizi huduma sisi kama wataalamu wa Tanzania, kwa maana ya hospitali ya Benjamin Mkapa ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutaendelea kuzitoa hizi huduma sisi wenyewe, tutabaki kuendelea kuwategemea katika kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yatahitaji kuboreshwa zaidi, kwa maana ya mentorship.
Namshukuru Mungu, sijambo kabisa, yani sijaumwa popote. Kwanza toka nimepandikizwa figo sijaumwa hata malaria. Ni mzima tu. Kwa hiyo naendelea vizuri. Afya yangu ilizofika sana. Ukiona picha zangu za nyuma unaweza ukashangaa sasa hivi unavyoniona. Wengi walikata tamaa, walijua sitapona. Lakini nilipokuja huduma hii ya kupandikizwa figo, nimemwona Mungu akinisaidia.